Tumshauri mdogo wako Ali Shaban Kamwe, tayari Bugatti amesharudi.
Unajua nyinyi mnaharibu majina. Kuna Ali, kuna Alphonse. Ali mimi, Ali Omari Mikoa, yule ni Alphonse. Kwa hiyo sema mshauri ndugu yako Alphonse. Mbona majina mnabadilisha nyinyi?
Alphonse ndo nani?
Yule msemaji wa Yanga, yule sio Ali. Yule anaitwa Alphonse. Kuna Ali na Alphonse. Ali wewe, Ali mimi, yule nani anaitwa?
Ali Shaban Kamwe.
Alphonse.
Hilo jina umelitoa
Mimi si ndo najua mdogo wangu yule.
tu? Kwa Ali Kamwe ana majina mengine.
Yule anaitwa Alphonse. Kwa hiyo ulisema ni mshauri nini?
Mzee Magoma anamuita Lisima, wewe unamuita Alphonse.
Unajua, ngoja nikwambie, siku zote Waswahili wanasema adui yako ukiona moto unawaka basi ongeza moto wake zaidi.
So mtetee.
Wewe pata picha leo anasema kaongezewa mkataba kati yake na nani? Na Dar es Salaam Young Africans. Pale alikokwenda anafanya kazi Alphonse. Alphonse na Bugatti wakikaa pamoja kuna nini, moto unakwenda kuwaka brother.
Lakini msemaji anaweza akawa Ali, alafu aje akawa tu afisa, akawa mkurugenzi tu hapa.
Unawapangia. Kwa hiyo namwambia Alphonse akae tayari. Kwa maelezo ya Bugatti leo anarudi. Shehe, kama kulikuwa na 50 na gaika 25 kwa 25. Alafu umeona wapi mafahali wawili na kazi zimoja?
Kwa Ali Fahari.
Naam?
Ali Fahari.
Kwao. Na katika mamwinyi wako wengi katika dunia, lakini kila mmoja anakuwa mwinyi katika eneo lake. Brother, tuombe tu muda utakuja kuongea. Alphonse na Bugatti wakae sehemu moja. Wallahi na hapa mbele waandishi wa habari mtakuja kuniambia kitakachotokea.
Ogopa Mungu na teknolojia ya Kisugu.
Yaani nasema hivi, Alphonse na Bugatti wakikaa pamoja, kinachokuja kutokea ni waandishi wa habari mtakuwa mashahidi.
Kwa hiyo Bugatti anaweza akaondoka pale. Akamwacha Ali Kamwe kijana mdogo aendelee na jambo.
Kwanza saa hizi mimi ninavyojua Alphonse anatia ubani kwamba anasema Ukisugu kasema bwana adhabu hajatumikia. Leo nendeni mkamuuliza kama anaweza kukiri kwamba adhabu imeisha.
Amekiri mwenyewe.
Mimi na Alphonse tuko pamoja, na juzi nimeongea naye kwenye simu, vipi mdogo wangu, akanambia pigia hapo hapo. Adhabu haijaanza ile.
Haijaanza au haijaisha?
Haijaisha na haijaanza. Maana yake kuanza lazima utumikie.
Miaka miwili Kisugu.
Miaka miwili kakaa. Na JSM umempa tena mkataba miaka miwili.
Kuna adhabu miaka miwili na kutumikia adhabu ni vitu. Mimi leo mahakama inakuamuru kwamba wewe unakwenda jela kwa miezi miwili. Ukakimbia pa jela ukwenda, adhabu umeanza hiyo. Umetumikia adhabu.
Kwa mbona Mzee Magoma akashinda kesi na watu bado wako madarakani na maisha yanaendelea?
Mimi nafikiri hayo majibu mazuri mzee Magoma anaweza kuwa nayo. Na pia uende kuwauliza vipi nyinyi muhimili wa serikali umetoa amri nyinyi hamtaki kufuata, ushaenda kuwauliza na wao.
Wako South Africa.
Basi wasubiri warudi. Alafu waulize pale hapo, jamani imekuaje? Amri ya serikali imetoka nyinyi hamtaki kuisikia amri ya mahakama. Kwa sababu unapozungumzia mahakama unazungumzia moja katika mihimili mitatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge, mahakama na serikali yenyewe. Maana yake maagizo ya serikali yana nani ya mahakama inatakiwa kufanyaje? Kutekelezwa. Kwa swali uliloniuliza mimi kabla mimi sijajibu, msubiri rais wao injinia akirudi muulize, bwana barua ya mahakama umeipata?
Wanasema mmemtuma
Nani katumwa?
Magoma
Kwa hiyo katumwa na mahakama.
na kina Kisugu.
Kwa hiyo barua imeandikwa Kisugu.
Nyinyi sio mnataja ati chokochoko?
Eh bwana, mimi nafikiri kikubwa niwaambie tu wana Simba.
Ndio.
Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa, ziko mtaani. Kikubwa tununue tiketi, tuendelee kutengeneza rekodi yetu kwa sisi mashabiki bora katika bara la Afrika, lakini pia mashabiki bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi waandishi mmekuwa mashahidi, nafikiri tumekusanya zaidi ya milioni 835 ili kuhakikisha kwamba sisi ndio mwaka huu mashabiki waliingia wengi na pesa tumepata nyingi.
Na timu inafanya vibaya.
This is football.
Kisugu.
Lakini watu wamepinga hiyo, wamepinga hiyo.
Nani aliyepinga?
Wananchi.
Aliyetoa nani?
TFF.
Waambie wakawapinga TFF.
Kisugu, kuna mchambuzi mmoja jana amesema kwamba ukisema una timu imara atauliza timu yako ni imara kama Yanga, na akasema pia Yanga ndio standard ya mpira wa Tanzania. Kwa maana wengine
Yaani timu yako ili kuipima unatakiwa ipime kwa level ya
Wewe kwanza umepima kipimo gani kama wewe ni mchambuzi? Maana mimi ninapojua siku zote kuna mchambuzi na kuna msimulizi wa mechi. Sasa wewe huyo umemwangalia kweli ni mchambuzi, na kipimo gani ambacho ulichokitumia mpaka mimi unakuja kuniuliza kwamba wewe ni nani? Ni mchambuzi. Mchambuzi yoyote anakuwa na heshima na ubora wa Simba mwaka huu, namna ambavyo usajili wafanyaje waliofanya. Na kigezo cha kwanza kuonyesha kwamba ubora huo wachezaji wote tuliowasaini wametoka katika timu za nini? Za taifa.
Shuka.